Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja, kisha itatokea kengele. Naye iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya, uweze kuipata kwa wakati. Simba Sports Club imeingia kwenye anga za Dar es Salaam Young Africans baada ya kocha Patrick Aussems kumfukuzia beki anayewaniwa na vinara hao wa ligi kuu Tanzania bara. Wekundu hao wa Msimbazi ambao juzi Jumamosi walitupa nje ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuchapa magoli 4-1 na TP Mazembe mjini Lubumbashi. Na sasa hasira zao zote wamezihamishia kwenye ligi kuu Tanzania bara ili wapate nafasi nyingine ya kucheza ligi ya mabingwa mwakani. Tayari uongozi wa Simba Sports Club umeshaanza mikakati ya kuwasaka wachezaji wakubwa ili wawe na nguvu zaidi msimu ujao wa ligi ya mabingwa, na wanataka wavuke hatua ya robo finali ambayo wamekomea msimu huu. Tumejifunza vitu vingi hadi hatua hii ambayo tumefikia na kutolewa. Tumeona kwamba ili usonge mbele kwenye hatua kubwa ni lazima uwe na wachezaji wenye viwango vikubwa, na sisi kwa mwakani tunalifanyia kazi hilo, alisema ofisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Crescentius Magori. Baada ya mechi hiyo ambayo ilichezwa huko Lubumbashi DR Congo na Simba kufungwa magoli 4-1, kocha mkuu Patrick Aussems aliutaka uongozi wa timu hiyo kuanza mara moja harakati za kumwania beki wakati wa AS Vita na timu ya taifa ya DR Congo Bangala Litombo kwa ajili ya kuimarisha safu ya ulinzi ya timu hiyo. Imeelezwa kuwa Aussems alifikia hatua hiyo kutokana na kutokufurahishwa na makosa yanayofanywa na baadhi ya mabeki wake wakati katika mchezo huo na kujikuta akiutaka uongozi huo kuhakikisha unamnasa beki huyo. Kitendo hicho cha kumtaka Litombo kinaweza kumuingiza Aussems katika vita kubwa ya usajili na kocha wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera, ambaye hivi karibuni aliweka wazi kuwa anamtaka Litombo kwa ajili ya kuimarisha safu yake ya ulinzi baada ya msimu huu kukabiliwa na changamoto nyingi. Kama vile haitoshi, Zahera alidai kuwa licha ya ugumu atakaokumbana nao katika kuwania saini ya beki huyo, lakini anaamini kuwa kwa sababu ana mahusiano mazuri na viongozi wa timu hiyo, basi jambo hilo linaweza kusaidia akampata kirahisi. Habari za kuaminika kutoka ndani ya klabu ya Simba zinadai kuwa Aussems alimuona Litombo na kuvutiwa na uwezo wake baada ya timu hiyo kupambana na AS Vita huko Kinshasa DR Congo, lakini pia jijini Dar es Salaam katika mechi za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo kocha ametaka uongozi kuhakikisha wanaanza haraka iwezekanavyo kumwania beki huyo ambaye pia ni tegemeo kubwa katika timu yake ya Vita na ile ya taifa ya DR Congo. Ishu hiyo alikuwa ameshaizungumza siku nyingi na uongozi, lakini baada ya makosa ya safu ya mechi yetu ya marudiano ya TP Mazembe ikambidi asisitize jambo hilo lifanyike haraka iwezekanavyo, kilisema chanzo hicho cha habari. Alipoulizwa kuhusiana na hilo, Aussems hakuwa tayari kusema chochote zaidi ya kudai muda wa usajili haujafika, kwa hiyo kwa sasa siwezi kusema chochote, ila jambo kubwa ni kwamba tumeondolewa katika ligi ya mabingwa Afrika na tayari tumerudi nyumbani kuendelea kupambana na ligi kuu ili tuweze kufanya vizuri katika mechi zetu zote za ligi hiyo zilizobakia. Basi hapo mwenye kisu kikali ndiye atakayekula nyama atakayeweza kumnyakua mchezaji huyo kutoka huko AS Vita. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.